Jana nilifanyaje? Aje. Yo wasee niambie kuliendaje?
Bro, jana ulikuwa mavitu, sijui ulikuwa unasema nini. Na wewe si ulisema utaacha pombe?
Pombe siachi leo, nitaacha kesho.
Ah, wewe ni shauri yako sasa. Wewe Nyashinski rada, kwani umeboeka aje?
Siamini Joju vile naishi life ni ngumu.
Wewe brother unasema life ni ngumu alafu ukipata pesa kidogo unakimbia huko Lamu.
Wacha kupost ukichocha, ati uko Lamu na vile umesota.
Eh bana, wewe unatuangusha sana. Kwani wewe? Ai. Majamaa chekini wale mademo wanakaa hivi.
Wale mademu jifanyaga madiva.
Wewe ulijuaje? Tufikeni huko. Mimi kwanza ni ule wangu ni ule wa katikati.
Sionangi haja ya ofisi. Mimi ni player kunyandua striker.
Nyinyi mko na ufala sana. Alafu cheki wewe ulipatana na yule daktari ulikuwa unasema?
Daktari Omari kutoka Tanzania.
Eh, huyo ulikuwa unataka akupee nini wewe?
Anipe dawa za kiume. Leo kuna manzi mimi nanyemelea.
Aya.
Usijali, hatukujaji.
Eh, wewe tunakuelewa. Alafu wewe I hope umeacha kuwa na stress sasa hii.
Kawaida mimi na playing cool.
Wazi uko sawa. Wewe Meja, tuende kwako hivi tuwatch movie.
Maji imekatwa, stima imekatwa, hakuna tofauti na kuishi kwa kichaka.
Ah, sasa hii ni masuala gani? Alafu cheki bro, nimekumbuka story nyingine. Kuna dem Mhindi hapa nimepata, lakini ana shida tu anaongea Kilami na si unajua mimi English naye daro nilikuwa nalala. Si unisaidie Mr. Kiasi.
Baby, you know I love you. I place no one above you. I need you in my life.
Wa enyewe umeiva hiyo sekta, kwanza shikilia uzito. Yo rada,
Twende Pangani tuchane majani.
Niko ndani mimi. Si unatolea form juu mimi sina kitu ama wewe uko naye?
Leo sina kitu, kesho nitafanikiwa.
Wananiita Sultan huku ghetto.
Sawa Sultan, twende basi.